Eh? Unakuwaga active sana social media.
Wanasema bahari haivukwi kwa kuogelea, bahari ambayo kwa wengi imejaa ndoto na maono si haba. Lakini kwa wakazi wa kisiwa cha Lamu, safari ya kupata afueni imewaacha kutanabahi kuhusu mustakabali wao. Sio bahari kujaa mawimbi ya matatizo, hata kovu za kupigania haki zao zimewaandama si haba.
Ni mfano wa kipekee, itakuwa ni case study ya kipekee ambapo itakuja kuleta mambo ya kiajabu, na sisi tunaogopa sana.
Kisiwani kuna mgeni.
Hiyo factory ambayo itakuwa pale ni kama factory moja size ya kampuni ya KenGen.
Je, mkazi ataenziwa kwa ujio wa mgeni au itakuwaje?
Kama ni mtu utamwendea ni Mungu umwendee, na wewe useme Mungu, nilikosea jamii ya Lamu, kwa hivyo naomba unisamehe.
Jina langu ni Hussein Mohamed na hii ni simulizi ya kadhia inayohusu ujenzi wa kituo cha kuzalisha nishati kupitia makaa ya mawe, kaunti ya Lamu.
I, Mohammed Athman Bakar, do swear that the evidence I will give before
Afadhali kuvumilia joto kuliko msiba, ndiyo taswira iliyotanda katika jopo kazi hili la mazingira linalochunguza ujenzi wa kituo cha kuzalisha nishati kupitia makaa ya mawe, kwa kimombo Coal Power Project.
Vita vya maji, water resource conflict, na hofia itakuja kujitokeza, na we've been living in peace and harmony in our county. Mradi kama huu ukija utaathiri samaki, viumbe hai baharini. Si ukweli kwamba sisi tuna uwezo wa kuzuia hayo ambayo yatakuja kujitokeza. Thick vegetation ambayo imeexist katika maeneo yetu itapotea, itakuwa inapotea.
Kovu za masaibu yamemkaba mzee Mohamed Athman, machozi ya wahaka na hofu yakimtiririka mzee huyu anapotoa ushahidi wake kuhusu mradi mpya wa makaa ya mawe ambao umewacha wakazi hapa chini ya kivuli cha jopo kazi hili. Mohamed Athman alikuwa mmoja wa wakazi waliowasilisha kesi hii mbele ya jopo hili. Si wakazi, wanaharakati au hata wanachama wa jopo hili. Macho yote yanaangazia matukio haya kwa kina.
Lakini miradi ambayo ni conducive to our environment, conducive to our culture, conducive to our diversity. We value it, we embrace it. It is ours, it belongs to us, and it will remain with us. No one can come and distort it. Kwa hivyo tusiweke tamaa ya mapesa mengi mbele kumaliza wananchi.
Na kama wasemavyo wahenga, waridi huzungukwa na miba. Ndani ya mandhari haya tulivu na maridhawa, matukio yamebadilika. Mabango yaliyoweka wazi dhamira yao na sauti za kupinga mradi huu zikiwa mbiu ya mgambo hapa. Maandamano yakifululiza katika eneo la Lamu Fort ambapo shughuli nzima inaendelea.
Tutazaa watoto ambao watakuwa ni viwete na wenye akili punguani kwa sababu ya mradi huu, ndugu zangu.
Ikiwa hujaichoma vizuri, moshi wake unaweza kuwa kuna kitu kama sumu hivyo. Kwa hivyo tukiwa tunatarajia kwamba tutaanza kutumia coal Kenya hii, ni mpaka tuangalie coal tunaipata ikoje na tutaichoma namna gani, ili madhara yake ambayo yanaweza kutokezea kwa binadamu tuyapunguze. Sio kusema kwamba coal si kitu kizuri, ikitumiwa vizuri, Na tukiweka kila kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe kisawasawa, hii pengine itakuwa ni jambo moja ambalo tumefanya ili tupate energy vizuri.
Je, chimbuko la suala hilo ni ipi? Na je, itifaki na sheria ilifuatwa katika ujenzi unaotarajiwa wa mradi huu wa makaa ya mawe? Kwa miezi kadhaa, meza ya uchunguzi ya KTN News imelizamia suala hili, huku safari yetu ikianza na kitovu cha mradi huo, eneo la Kwasasi. Kilomita 80 kutoka kisiwani Lamu, ardhi hii ya takriban ekari 975 ndio upeo wa utata unaotikisa kaunti hii ya Lamu. Kampuni ya Amu Power iliyoshinda zabuni ya serikali ndio inatarajiwa kusimamia ujenzi wa mradi huu hapa. Kampuni hiyo inashirikisha kampuni nyingine mbili, ile ya Gulf Energy na Centum Investment.
Various parties involved in the development
Tarehe 11 Mei mwaka 2017, jopo kazi linalochunguza suala la makaa ya mawe lilifika hapa Kwasasi, likijumuisha washikadau na mawakili. Thamira kuu,
Tunataka kujua pia kufahamu ni kwa nini kuna pingamizi kwa mradi huu
in light of the surrounding environment.
kuhusiana na mazingira.
eneo hili la Kwasasi linasifia ukulima kaunti ya Lamu, wengi wanaoishi hapa wakiwa wakulima. Lakini pia kuna wageni walionunua ardhi hapa na wanatarajia kupata natija ya ridhaa iwapo mradi wenyewe utang'oa nanga.
Mtazamo wa wengi wanapinga mradi, lakini kuna wachache wenzetu ambao wana zile ardhi. Na ujue Lamu ni sehemu ya watu ambao ni maskini sana, na kwa sababu ya mradi wa LAPSSET eka ya ardhi ilikuwa inauzwa milioni 1.5. Wenzetu kadhaa walinufaika pale. So mradi huu ulipokuja, automatically kila mtu akawa na yeye pia anataka kulipwa. Kwa hivyo ukisikia sauti ya watu ambao wanaunga ni wale ambao wana ardhi. Na ilipokuwa kabla ya mradi walikuwa ni wachache. Watu waliposikia kuwa pale kutalipwa, watu wakakimbia wa Lamu na nje ya Lamu kwenda kununua vipande vile kwa bei rahisi, ili serikali ikija iwalipe kwa bei ghali.
Ni haki yao. Si sawa mpaka dakika hii wakulima wa Kwasasi miaka 3 hawajalipwa ridhaa, wamesumbuliwa. They have been evicted there and they cannot do anything. Imetemper our food security kama Lamu community, kwa sababu hapo ndio kwa dependency ya mambo ya chakula kuja Lamu. Simsim inakuja, maembe yanakuja, mihogo inakuja.
Kwa baadhi ya mawakili na washikadau, imani na matumaini yalidhihirika, ila kwa wengine ilikuwa ni hofu na wasiwasi.
One of the things that are inbuilt into this plant is a system we call a flue gas desulfurization unit, which traps all the sulfur dioxide. So whatever you inject into the atmosphere is clean air, 99% clean.
In our view, there was full compliance and sufficient mitigation measures have been put in place to ensure that there is no harm that will befall any member of the community, and also that the marine life will be protected.
Wavuvi wanasema wakati hayo makaa ya mawe yatakuwa yakiletwa hapa, yanaweza kuwa na athari fulani ya kimazingira ambayo itaathiri kazi yao ya uvuvi. Tutakuwa pia tunaonesha kwamba mradi huu ambao uko chini ya kilomita 1 kutoka kwa bahari kuu utakuwa na athari kubwa kwa viumbe ambao vinaishi kwenye bahari ambavyo hutegemewa na wavuvi kama vile samaki. Tutakuwa tunaonesha kwamba mradi huu pia utakuwa unakata mikoko ambayo kisheria inatakikana ilindwe na serikali.
Haya yakijiri tarehe 16 mwezi wa Mei mwaka huu, siku tatu baada ya jopo hili kukamilisha shughuli yake hapa Lamu, mjini Beijing, Uchina, Rais Uhuru Kenyatta akaidhinisha mkataba wa shilingi bilioni 206 uliotiwa saini kati ya kampuni mbili, ile ya Amu Power na China Power Global.
Kisiwani Lamu ndio mkoko unaalika maua. Safari yangu na wavuvi pamoja na wanaharakati baharini inanipa hali halisi ya hisia za wavuvi hapa. Tangu mwaka wa 2011 hawajafanya uvuvi usiku kupitia marufuku iliyokuwa. Lakini ujio wa mgeni huyu ambaye ni mradi wa makaa mawe ni ule uliojaa hisia mseto.
Najua kwamba mradi huo kuna watu ambao wanaelewa zaidi kujua kwamba una madhara. Tunasikia kwamba wengine husema una madhara, wengine husema waweza kudhibitiwa madhara, hao siwezi kuelewa. Na nimekwenda mkutanoni mara kadhaa wa ni Lamu Power nimeenda, lakini katika mazungumzo yangu sikuzungumza hivi kwamba kukubali au kupinga, la, nilisema kama una madhara, la, hatuna haja nao, hauna madhara kwa nchi, kwetu ni faida.
Mradi kulingamana na hali ilivyo ya kimaisha na maendeleo ya sisi wananchi, naweza kuambia kwamba ni sawa.
Ishaq Abubakar, mwanaharakati wa kundi la Save Lamu, ni mwenye machungu mengi. Mradi wa makaa mawe anautaja kuwa shubiri kwa wakazi wa kisiwa hiki.
Kwa nini serikali isisimame kidete na wananchi wa Lamu wakati sisi tunasema kwamba huu mradi ni mbaya, huu mradi una maafa, huu mradi utakuja kuua jamii, huu mradi utakuja kuua kizazi cha baadaye, wakati katiba article 42 imesema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira safi katika hali ya sasa ya present and for the future generation. That means for the future generation, hata kama madhara ya mradi wa coal yatakuja baada ya miaka 100, hapo future generation ndio mahali inaingilia.
Almost every country in the world is trying to decommission coal mining. In fact, coal mining is now in its last kicks. Almost everywhere in the world, if you read the literature. Indeed, the people who are hanging on it mostly were India and China. But they are also trying to reduce that. In fact, India is basically almost trying to finish it very, very quickly. China might stay a bit, but China has also realized because of the pollution brought by coal, they have realized it's undermining other, you know, it's undermining their very, very own development. You see, you must develop systematically. So it is a big surprise to see anybody suggesting that we need to do coal plant here. And worse, so we don't have our coal mines. We import coal, then come to make energy. It doesn't make sense.
World's leading economies, including the United States, France, and Canada, have recently decided to completely close down their coal-fired capacity. Even China, one of the most polluted countries in the world, is now very strongly limiting coal-fired power plants and upgrading its emission standards to a much higher level than are proposed to be used.
What you need is an energy mix. Already, Kenya, we are way above. Almost 50% of all our energy comes from green sources. So we have no risk of exceeding our limit in terms, we are not even anywhere near. Tunaelewana watu wa Lamu? So let us take time.
Ni mradi wenye shida na kuyaleta madhara, wala hatutaki kabisa, tumekataa. Twaiomba serikali itilie maanani mradi wetu makaa, wala hatutaki dhara.
Njia ya utungo wa kisanaa ikisalia kuwa suluhu hapa, malenga huyo akighani shairi hili kuwaonya na kutoa tahadhari katika jamii hii na hata serikali.
Viongozi mbalimbali wa serikali ya Kenya, tunawaomba tafadhali mradi huu uondoke.
Mvuto wa kuandika, anasema, ni hofu iliyotanda katika kisiwa hiki.
Tulielezewa katika semina tofauti, sababu tunaambiwa kwamba watu hata wakiwa na mimba, akina mama zetu watakuwa wakizaa watoto ambao bila shaka watakuwa ni vilema, Na pia tulisikia kwamba yatakuja magonjwa mengi sana kama vile kensa, maradhi tofauti tofauti. Sasa tukaona sisi kama wananchi wa Lamu afadhali tupinge mradi kama huu usiweze kuletwa hapa katika kaunti ya Lamu.
Kwa wengi wao, hii ni taswira ya walalahoi kuishi chini ya kivuli cha walalahai.
Sisi twategemea mikoko. Ukiona Lamu iko safe ni mikoko. Ukiona other islands ziko safe ni mikoko. Leo mpaka sasa hivi Lapsset ilikuja ikafanya destruction ya almost 5 acres ya mikoko. Tumeenda mbio, NEMA, forest, wapi bure. Shida nini? They under government. Ukienda kwa Kenya National Commission on Human Rights, shida nini? Wako under government. Ukienda kwa idara ya corruption, shida nini? Wako under government. Sisi tunaelekea wapi?
Niko na wasiwasi mkubwa sana, lakini tofauti kwa sina hofu. Wasiwasi, niko na wasiwasi mkubwa nikiongea yale ambayo ninahisi kuyaongea, baadaye kutakuwa na repercussion nyingi sana, lakini nashukuru sina hofu, sababu mimi tayari najua nimezaliwa na najua nitakuwa kwa muda na najua nitaondoka kwa hii jamii wakati wowote. Sasa sababu sijui itakayoniondosha mimi kwenye jamii, na nikiongea hivi nyinyi mwajua sahihi wa activist wangapi wameuawa katika taifa hili la Kenya na bila kujulikana kujulikana sababu ya wao kuuawa.
Sio hayo tu, kulingana na misimamo walichukua kuhusu miradi tofauti hapa Lamu, madai ya kundi la Save Lamu kuwaunga wanamgambo wa Al-Shabaab yaliibuka.
Na twashangaa baadaye kutuambia sisi tumeshtumiwa kuwa sisi tumechangia tukio lile, lakini sisi kama wa shirika tumefahamu hizi ni intimidation ambazo zimechangiwa wakati sisi tulipopiga marufuku na mradi wa coal. Tuliposema sisi hatutaki mradi wa coal, sasa wameangalia njia ya kutufanyia hizo vituko ili sisi tuweze simama, tuweze kuwa compromise na kuweza kusema basi sisi hatutaongea tena dhidi ya mradi wa coal.
Upande wa pili, shahidi mwingine Raya Famau wanaapishwa kutoa anayojua mbele ya jopo kazi hili.
Mwezi wa Agosti ambao ulikuwa ni kudadisi ile taarifa ilikuwa imetolewa kuhusu mazingira.
Let him, I mean, allow her.
I don't know why my learned senior is opposed to me reciting something in the statement.
That is leading the witness. Let the witness.
He will get all his chance to ask those questions. It is his tactic to confuse this tribunal and even my witness.
Kwa Kiraya, yeye ni kioo cha jamii ya wanawake hapa. Alifika hadi Afrika Kusini kuangalia shughuli ya makaa ya mawe inavyoendelea.
Kule ambako tulitembelea walikuwa wanafanya dry cooling system, wanamwaga uchafu ndani ya ardhi, na tumeenda kujishuhudia wenyewe ardhi yenyewe vile ilivyochomeka. Huku wanasema wanafanya wet cooling system ambayo uchafu utakuwa unaenda kwa bahari. Na bahari sisi si Lamu tu, ni rasilimali ya wapwani wote. Kwa hivyo wakati bahari itapokuwa haribika ni kuharibu uchumi wa bahari. Kwa hivyo wavuvi wengi nao pia hawako tayari kwa mradi mbaya kama huu.
KTN News ilifanikiwa kupata picha za kipekee za shughuli nzima ya mradi wa ujenzi wa bandari ya Lamu inavyoendelea. Mradi huu ukiongozwa na kampuni ya Uchina. Mchakato mzima umeonekana kupata vizingiti, sio hapa nchini tu, bali hata mataifa jirani kujiondoa. Kwa baadhi ya wavuvi na wakazi hapa, shughuli hii itaathiri mazingira kisiwani, hususan maeneo ya mikoko au kipenda mangroves.
Very high temperature water that will be released into the ocean. That, according to estimates, it will raise seawater temperature by 3 degrees Celsius. If that happens, then you have problems in mangroves, because mangroves are very, very sensitive to temperature changes.
They're already being affected by climate change, but here you have induced another thing.
Mambo mingi sana wakataja zile faida na wakasema there is no mitigation measures ya mangrove. Hakuna. Huwezi kuniambia utakuja na mradi wako wa coal kwa sasi, ama uje na mradi wako wa Lapsset hapo uchimbe mikoko hiyo ambayo mikoko hiyo msitu umemea wenyewe, alafu uniambie mitigation measures hatu utaenda kunipandia kipungani. Huko ni kuchezeana akili. Kwani ile yenye umeng'oa ulipanda ni wewe? So hakuna mitigation measures ya mangrove at all.
Sio baharini tu, ujio huo umefika hadi katika majukwaa ya siasa.
KenGen today produces 1,000 megawatts. This Amu Power here will produce 960 megawatts. So tukisema tunawaletea KenGen a whole company ije Lamu hii, na sisi hapana wanyama, sisi ni binadamu bwana. Hatuwezi kuleta kitu hapa ambayo itakuja kuumiza watoto wa hapa, kwa sababu watoto wa hapa ni watoto wa Kenya.
Umekataliwa huo mradi, Your Excellency, wa coal. Hata ripoti ya NEMA haijatoka kutueleza madhara wala faida yake. Kwa hivyo hatutaki huo mradi, Your Excellency, mpaka mambo yawekwe kama kawaida. Saa hii, Your Excellency, kuna wakulima 600 pale mradi unakuja kuletwa na wanaolipwa ni watu 11 peke yao. Why? Saa hii, Your Excellency, valuation ya government imesema ule mradi wale beneficiaries wa land watalipwa 2 million per acre. Wanaambiwa mara wanalipwa 700,000, mara milioni 1.5. Why?
Rais anakuja hapa anaambia watu hakuna mtu anaweza pinga mradi, mupende msipende, hiyo coal lazima iwe, lazima. Wewe unatuonyesha picha gani? This is the only way yenye hivi hakuna tofauti na venye tulikuta kwenda kukuta South Africa. Wale wanajiita earth ground wanaenda mbio wanampeleka naibu wa rais kotini kwa sababu ameweka coal mining ambayo imeleta destruction na imeleta madhara, na yeye anawaonyesha hii hapa nimefunga, lakini nimefungua ingine kubwa zaidi. Hatuko katika kushindana hivyo. Hatuwezi kushindana na nyinyi. Serikali, hatuwezi kushindana na nyinyi, lakini fikirieni maisha ya wananchi wenu.
It is a concern. Coal, as I said, is controversial. There are issues. I'm also hoping that the national government will also come in.
We Environment are quite clear that coal is dirty. There's no such thing as clean coal. But this is a decision that has been made for the energy requirements.
Fauka ya hayo, waziri wa utalii na mali asili kaunti ya Lamu, Samia Omar, alijiuzulu kutoka wadhifa wake, akitaja athari za mradi huo kuwa chanzo na kusisitiza kuwa ripoti ya halmashauri ya mazingira NEMA haikuwa sahihi. Shirika la mazingira nchini Kenya NEMA limetoa kitabu yenye kurasa 1000, kurasa zilizoweka wazi kuhusu mradi wa makaa ya mawe ukipenda coal katika kaunti hii ya Lamu, lakini wakazi wa eneo hili wamesalia kuwa na maswali mengi kuliko majibu.
Sisi tunalaumu NEMA kwa kupeana license. Tunalaumu NEMA kabisa kwa sababu hiyo environmental impact assessment yao yenye wametoa ni kitabu kubwa sana. It's a very huge book. Lakini tuling'ang'ana tukishirikiana na WWF, wakatupeleka mahali tukakaa chini, tukajadili hiyo kitabu, tukakagua hiyo kitabu, tukareview, tukakuta kwamba kuna matatizo ndani sana. It's like copy and paste. Sisi hata mara nyingi kuna mahali wakati katika comments zetu tulisema wali copy and paste kutoka kwa ripoti ya Lapsset, kwa sababu ni kama inafanana.
We had to get a consultant to come and help us even digest that the NEMA report the EIA report that we received. It was 1,818 pages, and we were given 30 days to read and make your comments. So you can imagine the challenge that we had. But all in all, that I'm hoping the national government and ourselves and NEMA itself should all play our roles.
If you read again the factory, it's going to have a very, very long stack, kind of a chimney. Now, The whole theory is to take as much far the toxins to the hair, isn't it? But that is really, to me, nonsense, because by the end of the day, they also descend down once they are released there. Those carbon dioxide and some of those gases are heavy gases. So they have to go down to the bottom. So this is a way of just convincing people that we have taken this thing very far, we can't see it, isn't it? And from there it will go to heaven, maybe. So, I mean, and that is something we say, doesn't solve the problem.
A coal-fired power plant of this size would emit as much air pollutants as several million cars. And that has very significant impacts on public health over a very large area, including places like Garissa and Voi that are quite far away from the power plant. I estimate that the total health impacts over the lifetime of the project would be 1,600 premature deaths caused by exposure to air pollution.
Kulingana na kampuni ya Amu Power, mradi huu utaleta ajira katika eneo hili pamoja na kuongeza nishati za umeme katika taifa la Kenya. Mwezi Juni mwaka huu tuliwaandikia barua kampuni ya Amu Power kutaka majibu kuhusu tuhuma na madai zilizotolewa na baadhi ya wanaharakati katika kaunti ya Lamu na hata wakazi wa eneo hili, lakini hadi kwa sasa hatujapata majibu. Sio tu kujiuzulu kwa waziri husika au hata madai ya kutajwa kwa kundi la Al-Shabaab. Sasa wengi wa wakazi Lamu wanasema wamegubikwa na hofu na kusalia kwenye njia panda,
Mpaka ikaja Lamu ni kwamba tumeishi hapa kwa sababu ya rasilimali ambazo zimetuzunguka, ni baharini, ni ardhini. Leo hii kuja mradi kama huu itakuja kufyeka hizi vitu. Hii ni plani ya kutuondoa sisi watu wa Lamu, tuadimike kabisa nchi hii, ama kuna ajenda gani?
na watakapofika ukingoni wanasema suluhu ni moja tu.
Lamu it has history. Na history siku zote huwa inajirudia. Sisi mara nyingi tukishindwa na tunapohisi ya kwamba tumeshindwa kwa sababu ya kudhalilishwa, idhilali ya kutoka kwa upande wa serikali zaidi, tunamwelekea Mungu. Na tukikuelekea Mungu, yoyote yule ambao utakuwa ni wewe, ni nani, ni nani, ndugu yangu, ni wewe na Mungu. Sasa sisi na sisi tuko na njia zetu. Tutakupigia kisomo pale Mkunguni, tukuchinjie kondoo pale. Ukitoka hapo na wewe kama uko Nairobi, uko wapi, utoke ukiwa umerengwa kabisa mpaka ujiulize ni nini. Na hakuna mahali hakuna mtu utamwendea. Kama ni mtu utamwendea ni Mungu umwendee. Na wewe useme Mungu, nilikosea jamii ya Lamu, kwa hivyo naomba unisamehe, naye aone kama atakusamehe.
This is KTN News.